Rais William Ruto anaunga mkono ugawaji wa alama za mikopo kwa wakopaji katika harakati za kukomesha kuorodheshwa kwa wakopaji na taasisi za kudhibiti mikopo almaarufu CRBs. Rais Ruto anaamini kwamba mikakati ya CRB ni adhabu na imefungia mamilioni ya Wakenya nje ya upatikanaji wa mikopo.
That I can't afford, something like logbook I can't afford, but in Musoni you only need to have around 10 guarantors who will guarantee you immediately, and immediately you fill that form, you get the money from Musoni.
Rais anaongoza msukumo katika mageuzi yanayoendelea ya upashanaji wa taarifa za mikopo, akishinikiza kuwepo kwa utaratibu wa kupata alama za mikopo ili kuwe na orodha ya waliohitimu kutoka mdogo hadi bora, ili kila mtu akuze uwezo wake wa kupata mkopo badala ya kufungia watu nje. Zaidi ya Wakenya milioni 14 wameorodheshwa na mashirika ya mikopo kama wasiopaswa kupewa mikopo. Kulingana na Rais Ruto, uhakiki huo wa utaratibu wa kuorodhesha CRB utafungua mlango wa mikopo kwa watu milioni 4 ambao walikosa kufaulu kulipa mikopo kwa sababu za kiuchumi na ambao nafuu ya pekee kwao itakuwa ni kuchukua mkopo mwingine kuinua biashara zao ili kujipatia mapato.
One significant intervention is the resolve to abandon consumption subsidies in favor of supporting and investing in production. Our agenda here is to take necessary measures to create an enabling environment for business people to thrive and decriminalize enterprise.
Chini ya utaratibu wa kuweka alama za mikopo, wakopaji hupewa alama mahususi kulingana na kustahili kwao kukopeshwa, na alama za juu zaidi zinaonyesha uwezekano mkubwa zaidi kwa mteja kufikia malipo yake ya mkopo.
Access to affordable credit is like a magic formula. The current Credit Reference Bureau approach of blacklisting debtors is zero-sum, punitive, and has arbitrarily locked millions of business out of the credit system. It is time to shift the formula to a credit scoring system.
Mnamo Oktoba mwaka jana, Rais wakati huo Uhuru Kenyatta aliamuru kusitishwa kwa uorodheshwaji wa CRB kwa wakopaji na pesa ambazo hazijalipwa chini ya shilingi milioni 5 kuanzia Oktoba mwaka 2020 hadi Septemba 30 mwaka huu. Wakopaji kama hao hawangejumuishwa katika ripoti za mikopo. Mpango wa Rais Ruto unalenga kusaidia upatikanaji wa mikopo kwa biashara ndogo ndogo na za kati katika juhudi za kuinua mapato ya wananchi, haswa wanaotegemea biashara.
Productive conversations with operators of the Fuliza and M-Shwari platforms on the modalities of reducing their lending rates. I am happy to report today that yesterday our engagement finally culminated in undertaking by the platform operators to reduce the cost of credit by 50%, and this is a significant step.
Damaris Kitavi, Undugu TV.